Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni kawaida yetu kuhakikisha mambo mengi yanayojitokeza katika jamii kukusogezea karibu, kwa kuwa wewe tunaamini ndiye ndugu yetu wa karibu kabisa. Na leo mbele yako hapa leo tuna moja kati ya watu ambao binafsi na waheshimu sana, hasa katika kizazi hiki cha Bongo Flava. Tukizungumzia tasnia ya muziki, basi kuna majina ambayo huwezi kusimulia historia yake bila kuyataja. Ostaz Juma na Musoma. Sina haja ya kueleza mengi sana, labda kwa wale ambao unaanza kuifuatilia Bongo Flava leo, nadhani unaweza ukawa umekosa kitu kikubwa sana. Nenda kachimbe ujue Ostaz Juma na Musoma ni mtu wa namna gani. Ni mtu ambaye amelea vipaji vingi sana na majina makubwa ambayo you can call the superstars nowadays kwa hapa Tanzania, lakini walipita katika mikono yake. Ostaz Juma na Musoma, heshima yako kwanza.
Poa poa, mambo vipi?
Safi, habari za kazi?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho ukitaja Ostaz Juma na Musoma, tafsiri ya moja kwa moja watu wanauzungumzia muziki wa Tanzania. Unajisikiaje ama unapokeaje ukisikia namna ambavyo watu wanaheshimu na kutambua mchango wao katika kizazi ama vizazi tofauti tofauti vya muziki?
Nasikia ni naweza kusema ni furaha ama ni furaha, lakini sio furaha sana. Kawaida tu, kwa sababu ni mambo ambayo ni kawaida na si mimi peke yangu ambaye nimesimamia mambo ya muziki. Kwa hiyo ningekuwa ndio mimi peke yangu ama ndio mwanzilishi ndio ningesema nasikia raha, nasikia furaha sana. Lakini wapo wengi waliosimamia mambo ya muziki, kwa hiyo naona kawaida tu.
Ni jambo la busara sana na ni wachache sana ambao huwa wapendi kupokea maua ya moja kwa moja. Angekuwa mwingine hapa tungechota sifa za kutosha. Hii hekima unadhani imetengenezwa na nini hasa Ustaz?
Hekima pia ni kipaji. Mtu anaweza kuwa ni mtu mzima akawa hana hekima. Umeona? Kwa ni kipaji, ni busara na uwerevu. Kwa hekima mara nyingi inatokana na uwerevu na elimu, kusoma na kama vitabu vya kidini dini hivi pia vina hekima sana. Kwa hiyo ukipenda kusoma vitabu vya kidini kama Qur'ani utakutana na hekima nyingi sana. Kwa hiyo mtu akitaka hekima asome Qur'ani. Qur'ani ina hekima na busara nyingi sana. Unaweza ukaitawala dunia, ukaiongoza dunia ama nchi kwa kutumia kitabu cha kama hicho.
Okay. Sawa sawa. Shukrani sana. Ni mahusia ya muhimu sana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vijana wengi ama watu wengi tunakosa saizi ni hekima, na baadhi ya vitabu vya kidini amevigusia hapo Ustaz Juma na Musoma. Ustaz, tumekutafuta leo, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini tumeona hili angalau kwa sababu heshima yako, kama nilivyotanguliza kusema, mtu hawezi akabeza mchango wako mkubwa katika muziki wetu, na mabadiliko yanapokuwepo ni lazima tusisahau pia tulipotoka. Kilichotufanya tukutane na wewe leo ni juu ya haya mambo ambayo yanaendelea katika muziki wetu. Kwanza kabisa, unazungumziaje mafanikio, maendeleo na changamoto zilizopo kwenye muziki wetu ukilinganisha kipindi ambacho umejikita zaidi kwenye muziki na sasa?
Ni kushukuru Mungu kama maendeleo ya muziki umesonga mbali na umefika mbali. Pamoja kwamba kuna baadhi ya wasanii wengi wamepotea na wamekufa na kwa sababu maalumu. Umeona, kwa sababu tukizungumzia muziki wa sasa hivi ni muziki wa wasanii wachache, na wasanii wachache sana sasa hivi tofauti na zamani. Zamani wasanii walikuwa ni wengi sana, makundi yalikuwa ni mengi sana na alikuwa akifanya vizuri na wote walikuwa wakifanya vizuri. Lakini muziki umeingia katika changamoto kwamba baadhi ya wasanii ni wachache. Umeona? Kama kwa sababu kama zamani kulikuwa na makundi ya huko Temeke, team huko Tip Top huko Manzese hiyo. Sasa kuna huyu Dynamo alipowachukua wasanii wale, alipowachukua wale mameneja wa makundi hayo, ina maana hao mameneja walikuwa na wasanii wao maalum. Walikuwa na wasanii wao wengi tu kama kina Temba, kina Juma Nature, kina Chege, kuna kina Slay, kina Mbosso hao. Kwa hiyo alikuwa na wasanii wengi. Kwa sasa yule Dynamo alivyoona ili kuua mziki wa hapa Tanzania nionekane ni mimi peke yangu ndio niko juu, ni kuwachukua mameneja. Kwa hiyo Dynamo akawachukua meneja Temeke, akachukua Tip wa Manzese huko, akakaa nao. Kwa wale wakawapoteza wale wasanii wao, wakawaua. Kwa wakawa na base na msanii mmoja tu. Sasa ndio maana unakuta sasa hivi wasanii tunaweza tukahesabu labda ni Dynamo, Alikiba, Harmonize, wachache, umeona, wachache sana, kina Mbosso labda hao, kina Nandy, wachache. Lakini zamani ulikuwa ukihesabu wasanii, yaani unachoka kuhesabu. Na hao wote wakifanya show.
Show kila mahali wanakubalika. Kwa hiyo tukisema utofauti wa muziki wa zamani na wa sasa ni hivyo. Umeona? Ni hivyo.
Lakini wapo ambao wanasema uwepo wa hizi recording label pamoja na vituo maalum ambavyo vinasimamia kazi za wasanii kwamba umeongeza thamani kwenye muziki, lakini kwa Ustaz Juma na Msoma ni tofauti. Anaamini kwamba kuwakusanya wakubwa ama mameneja ambao walikuwa wanatengeneza kama ulivyosema Tip Top Connection sasa hizi ni unaokota. Kulikuwa na Madii, kuna Kasimu Mganga, kuna Keisha na watu wengi, la sasa hizi huwasikii kwa kiwango hicho kikubwa. Si kwa sababu labda hao wasanii na wao wameshakuwa wakubwa kwa sasa.
Wamekuwa wakubwa kivipi yani?
Yaani kwamba kwa mfano Madii ana msanii wake, anafanya mishe zake, labda kwamba alishakuwa mkubwa ndio maana akaamua kuachana na bwana Tale Tale.
Hamna uwezo kuwa mkubwa kuachana na Tale Tale, umenifahamu? Umeona uwezo sasa ukubwa wa Madini upi hapo? Sijaona ukubwa wa Madii. Madii alikuwa akifanya vizuri na alikuwa mkubwa kipindi hicho. Lakini hao kina Tale Tale alivyoondoka ndio mwanzo wa kupotea na kutokufanya vizuri. Ukimwongelea Madini, kumwongelea Madii wa zamani sio wa sasa hivi. Lakini wakina Keisha ndio wakakata tamaa kaenda kugombea ubunge. Wakaenda kwenye siasa. Kasim Mganga bado anapambana lakini ndio hivyo, umeona eh? Kwa hiyo alhasil ni kwamba mziki kuna baadhi ya watu walikuwa wakitamani kuua mziki wa Tanzania aonekane yeye ndio mwanamuziki wa Tanzania peke yake. Umeona? Lakini Mwenyezi Mungu ataunusuru mziki wa Tanzania kwa sababu mziki wa Tanzania kuna wengine ambao wanatamani kusimamia vipaji vya wasanii wengi kama kina Konde Gang au Harmonize. Ni msanii ambaye anataka kuokoa vipaji vya wasanii wengi kama yule Hanstone. Hanstone ni msanii ambaye anaenda Konde Gang. Umeona? Amekaa pale ufotokopini miaka, amekaa muda mrefu na hawamzungumzia, hawamtoi. Yeye kazi yake ni kuandika manyimbo watu wanaimba. Kwa hiyo Harmonize akaona huyu mtoto ngoja nimuokoe. Kwa hiyo Hanstone anaenda Konde Gang. Kwa hiyo watu kama hawa wakipatikana wengi ndio muziki ndio utakuwa. Wakipatikana watu wenye roho kama ya Harmonize, wakapatikana watu wenye juhudi na nia madhubuti ya Bongo Flava kufika mbali kama Harmonize, muziki utafika mbali. Na wakipatikana watu wengi au wawili watatu tu wenye roho kama ya Dynamo, muziki unapotea Tanzania, hakuna tena muziki Tanzania. Dynamo hana Dynamo hana uzuri, hana wema katika muziki wa Bongo Flava. Yaani anataka kuupoteza kabisa. Na ndio maana msanii akitoka kule ufotokopini lazima anataka ampoteze. Umeona eh? Umeona kama kwa mfano Harmonize alipotoka kule ufotokopini alitakiwa apotezwe, lakini Harmonize akasema hapana, mimi ni Makonde. Kaenda kachinja ng'ombe huko, kaita wazee wakamkalia vizuri. Then Harmonize katusua. Sasa Rayvanny hatukuona akichinja ng'ombe. Rayvanny alipotoka kwa hatukuona akichinja ng'ombe wala mbuzi, hatukuona. Mwana sasa hivi wanamuita acha ushamba, akifanya kitu wanamwambia acha ushamba. Kwa sababu wewe ni kama kweli una nia nzuri na watu ambao umewatoa. Kwa nini unamwambia acha ushamba wakati kabla hajatoka mbona hujawahi kumwambia acha ushamba? Kwa hiyo ndio maana nikasema huyo ni muuaji wa muziki wa Bongo Flava. Wakipatikana wawili kama Dynamo, muziki wa Bongo Flava hakuna Tanzania. Wakipatikana wawili kama Harmonize, muziki wa Bongo Flava Tanzania unakuwa kwa kasi sana. Ndio tofauti wa Bongo Flava hapa nchini, wasanii wetu.
Nachokupenda Ustaz ni kwamba unazungumza very confidently na unajiamini katika kile unachokisema. Nikisalia hapo hapo, Q Chief kaandika sana akilalamika kwamba anachofanyiwa na Diamond, anachofanyiwa na Tale, anafahamu ni figisu za kufa mtu. Lakini watu wengi kwenye comments wanasema asilimia kubwa ya managers ambao ninyi mlisimamia wasanii zamani na wasanii ambao walifanya muziki vizuri sana kipindi cha nyuma ni kama wana hasira na Diamond kwa sababu ya mafanikio makubwa ambayo amekuja kuyaleta kwenye muziki. Ni kweli
Ni mafanikio gani aliyoleta kwenye muziki?
kwamba ni moja kati ya wasanii ambao pesa ipo kwa sasa na wasanii wengi ambao wanawika zaidi
Sasa nimeshasema hivi, tukianza kwenye pesa. Yeye mwenyewe juzi amezungumza mtandaoni kwamba msiamini maisha yangu ya mtandaoni. Amesema hivyo, msiamini maisha yangu ya mtandaoni. Umeona? Kwa hiyo nyinyi mnamjua kama ana pesa kwa sababu ya mtandao. Ashasema msiamini maisha yake ya mitandao, si kweli. Hapo ashajibu yeye mwenyewe kwamba maisha yake ya mtandaoni si ya ukweli, kwamba ana hiki na hiki na hiki na hiki ni uongo, hana. Hilo nishalijibu hilo tayari. La pili kusema kwamba yuko juu, umesema yuko anawika.
na wasanii wengi ambao pia wanafanya vizuri.
Kuwika nishakujibu pia mwanzo, nimezungumzia hilo ya kwamba alipowachukua mameneja wa makundi yale Nia na madhumuni kuwapoteza wale. Kwa hiyo ikiwa hakuna msanii, msanii ni mmoja tu, wale wengine wote wamepotea, atakayetajwa ni yeye tu peke yake. Umenafahamu? Na ndio maana sasa hivi ameshuka na amepotea. Na sasa hivi ameshuka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi yake kama Harmonize. Harmonize kamshusha. Kuna Alikiba huyo, kina Nandy wamemshusha. Ibra tu mwenyewe juzi ametoa ngoma yake ipo inaitwa nini? Dharau. Imetrend, imeshusha mpaka ngoma ya Dynamo. Mpaka kwa Rick Ross ameomba kufanya collab. Unacheza nini? Sasa hivi vijana wana hasira, sasa hivi vijana wana hasira ya kufa mtu. Kwa hiyo Dynamo ndio bye bye.